Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Kwa ambaye tayari umesubscribe channel hii, asante sana. Lakini kama bado hujafanya hivyo, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakometisha kinoma noma. E bwana, kwa muda mrefu nimekuwa nikuambia kwamba upendo wa kweli haufi, namaanisha upendo wa dhati, upendo ambao hauna sababu za kumpenda mtu. Unajua bwana, ukimpenda mtu kwa sababu ya maumbile yake, nikimaanisha kwa wanawake, kwa mfano mwanamke ana wowowo kama jinsi ambavyo wengi kwa sasa wamekuwa wakitamani kuwa na wanawake wa design hiyo, basi ukitamani hicho kitu kimoja tu, mwisho wa siku akiwa hana hicho kitu au akiwa amepata kasoro yoyote, basi hutampenda tena. Lakini pia kitu kingine ni kwamba usimpende mtu kwa sababu ana kitu fulani ambacho unafaidi kutoka kwake, nikimaanisha labda mali, magari, majumba, kwa sababu ni vitu ambavyo hivi vinapita. Lakini ukimpenda mtu bila sababu, yani unampenda yeye tu kama jinsi ambavyo alivyo, akiwa hana unampenda na akiwa nacho unampenda, basi huo ndo upendo wa dhati. Hapa naweza kachukulia mfano kwa mtu ambaye nitamuuzi, basi atanisamehe. Lakini mahusiano ambayo yamekaa kwa muda mfupi sana, mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, mahusiano haya yamekaa kwa muda wa wiki mbili tu, mwisho wa siku wakaachana. Basi hapa kila mtu alikuwa anatamani kitu fulani kutoka kwa mwenzake, ndio maana mahusiano haya hayakuweza kudumu, kwa sababu hamna mtu ambaye alimpenda mwenzake kwa dhati, kwa upendo ule wa agape. Bwana, upendo wa Zari the Boss Lady kwa Diamond umezua gumzo sana kunako mitandao ya kijamii. Siku ya jana tumeshuhudia kwamba walikuwa pamoja na watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Hii imefanya watu wengi waamini kwamba nguli huyo Bongo Flava na Zari the Boss Lady mambo ni moto, mambo ni fire. Lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakometisha kinoma noma. Bwana, siku ya jana tumeshuhudia baadhi ya video mbalimbali za Diamond na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wana enjoy wakicheza ngoma ya Iyo, ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Iyo, ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii na kila sehemu. Na hii safari ya Diamond kuelekea kule Afrika Kusini ni kwa sababu ya kushoot video ya ngoma yake mpya ambayo inaitwa Iyo, ngoma ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana TikTok na kwenye baadhi ya digital platform tofauti tofauti. Hii imemfanya nguli huyo Bongo Flava Mr Naseeb Diamond Simba mwenye AKA Kibao, lakini jina halisi ni Nasib Abdul Juma au Nasibu Nyange. Aha. Bwana, hii imeenda viral sana baada ya Zari the Boss Lady kuposti video ya Diamond pamoja na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan usiku wa jana wakiwa wako pamoja. Zari pamoja na Diamond walikuwa pamoja na usiku mzima waliweza kulala pamoja. Siku ya leo tumeshuhudia kwenye Insta story ya Zari the Boss Lady akisema kwamba usiku wa jana ulikuwa usiku mzuri kwake. Aliweza kuposti picha kwenye IG yake ya ua fulani na kuandika kwamba usiku wa jana ulikuwa usiku mzuri sana kwa upande wake. Hii ikimaanisha kwamba jana alikuwa na mzee mzima Diamond, nguli wa Bongo Flava Mr Naseeb, walienjoy sana. Kifupi ni kwamba waliweza kulala kwa pamoja. Bwana, hii imeenda viral sana. Mashabiki walio wengi waliweza kutoa maoni yao na waliweza kuchukua picha ile na kuiposti sehemu tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady kuna watu wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia, kuna fan page tofauti tofauti za watu ambao wanatumia Zari the Boss Lady Daily na Zari the Boss Lady Nation, na hawa wamekuwa wakiposti vitu vingi sana vya Zari the Boss Lady. Basi hawakupitwa na hii ambayo waliposti kuhusiana na Zari the Boss Lady akisema kwamba usiku wa jana alienjoy. Tukirudi nyuma kidogo katika story hii ni kwamba usiku wa jana Zari alikuwa pamoja na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond na walikuwa pamoja. Hii inamaanisha kwamba aliweza kulala na nguli huyu wa Bongo Flava.
Na kitu kimoja ambacho kinashangaza watu wengi ni kwamba Zari the Boss Lady yeye amekuwa akiweka wazi kwamba ana mtu mwingine, anampostigi sana ule mshikaji, na watu wengi wamekuwa hawamuelewi hata kidogo. Na inaonekana kwamba Diamond akienda kule Afrika Kusini basi huyu mshikaji anakuwa hayupo, kwa sababu kama leo tumeshuhudia kwamba Zari alikuwa na Diamond katika nyumba yao kule Afrika Kusini, lakini pia tukashuhudia kwamba alikuwa na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan wanaota moto. Tunafahamu kwamba kuna baridi kule kwa sasa, kwa hivyo walikuwa nje wanaota moto na vitu kama hizo. Kwa hivyo Zari the Boss Lady ndiye ambaye alikuwa anashoot ile video, na watu wengi wakasema kwamba ina maana ule mshikaji ambaye inasemekana ni mpenzi wa Zari the Boss Lady yuko wapi sasa hivi? Hii inaonyesha kabisa kwamba pale hamna mahusiano, lakini mahusiano yapo kwa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii, na bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media ambaye amekuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho katika baadhi ya video tofauti tofauti na story hii ambayo nimekuletea sasa hivi, utakuwa unanielewa hapa, kwa sababu tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady amezungumza vitu vingi kuhusiana na Diamond kwamba anamkubali kinoma noma, lakini kitu ambacho kinashangaza wengi ni kuhusiana na mshikaji ambaye amekuwa akimposti kunako mitandao ya kijamii. Hii inamaanisha kwamba labda Zari the Boss Lady na ule mshikaji kuna biashara ambayo inaendelea kati hawa wawili, kwa sababu kwa nini Diamond akienda kule Afrika Kusini anakuwa na Zari the Boss Lady, wanalala wote, wanaamka wote, wanakula wote, wanapika wote, na mwisho wa siku Diamond anarudi Tanzania, alafu ndo tunamuona ule mshikaji. Hii imekaaje? Kwa sababu kwa mtu ambaye ana mahusiano kweli na mtu fulani, basi lazima atakuwa na wivu katika hilo. Lakini mshikaji inaonekana kwamba hana ule wivu, akiona kwamba Diamond yuko na Zari the Boss Lady. Katika hili una maoni gani? Unaweza kutoa maoni yako chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii. Nikurahisishie tu mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, inaonyesha kabisa kwamba Zari pamoja na Diamond ndio ambao wana mahusiano ya dhati kabisa na wako kwenye in love, kama jinsi ambavyo mtoto wao Tiffah aliweza kuvujisha hiyo siri na kusema kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wako kwenye in love, mapenzi. Mapenzi ya dhati kabisa. Na mpaka mtoto kufikia hatua kusema hivyo, ina maana ameona vingi sana kuhusiana na baba yake pamoja na mama yake, kwa sababu tunafahamu Tiffah kwa sasa hivi ni mkubwa, anajua kusoma, na mara nyingi huwa anashika simu ya mama yake, labda kuna baadhi ya video au voice mbalimbali au message mbalimbali ambazo labda amewahi kuziona, ndio maana akajua tu kama mama pamoja na baba wako in love. Bwana, katika hilo una maoni gani? Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako, andika subscribe na kisha turn on notification, na utoe maoni yako hapo chini, uniambie unaonaje katika hili ambalo linazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii, lakini pia video ambayo imeonekana ya Zari pamoja na Diamond pamoja na watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.